Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, leo tena ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo yanayohusu kubeti. Kubeti kumeleta hasara sana kwa wengi na kubeti pia kunaleta faida kwa wengi. Hivyo nakushauri wewe ambaye unabeti kwamba beti kulingana na uwezo wako, yaani beti weka kiasi ambacho hata kama kikipotea hakitokuumiza, hakitochanganya maisha yako, hakitopunguza uwezo wako wa hali ya kifedha. Kwa hiyo hebu beti katika hali ya ustaarabu, kwa sababu wengi wamekuwa sasa hivi wanabeti, lakini matokeo yanakuja tofauti na anavyofikiria, na hii inatokana na wakati mwingine hata tamaa. Mtu anataka kushinda kwa siku moja mamilioni ya fedha, lakini inakuwa ni ishu ngumu sana kuweza kufanikiwa, kwa sababu wewe unatumia kubashiri mchezo huu, lakini matokeo yanakuja tofauti na ulivyobashiri. Sasa hapo ndipo wengi tunapokuwa tunapoteza kiasi kikubwa sana cha fedha. Hivyo jitahidi kubeti kulingana na jinsi unavyoona uwezo wako, kwa sababu unaweza ukachukua odds chache tu, lakini ukajikuta unaweka una overload pesa unaziweka nyingi, alafu matokeo yake game moja tu inakuchania, unaumia, unaanza kulia. Pengine hizo labda umekopa, pengine hizo labda ni za mtaji wa biashara yako, pengine labda hiyo pesa ilikuwa tu ya matumizi muhimu. Sasa wewe ukaona ngoja niiwekeze hapa, umeiwekeza alafu unakuta game moja tu inakuchania, unaanza kujutia maisha yako. Kwa hiyo hebu beti kulingana na kiasi ulichoweka ambacho hata kama kikipotea basi bado unakuwa hauteteleki katika maisha yako, au sio bwana? Basi leo nataka nikupe kanuni moja ambayo itakusaidia kuweza kupata magoli matatu kwa asilimia kubwa zaidi, lakini ukiweka magoli mawili inaweza ikawa asilimia nzuri zaidi. Nitakuonyesha mfano mmoja hapa. Kuna mkeka ambao mimi jana niliupanga, ulikuwa una odds 74, zilikuwa game 8 tu, lakini nilipata odi 78. Yeah, 74, nilipata odds 74. Katika hizo odds 74 imechana game moja tu, yani uwezo kaamini, imechana game moja tu, lakini kwa kuwa nilikuwa katika hali ya majaribio, basi nimeona kabisa kanuni hii itakufaa wewe ambaye unafuatilia kanuni zetu mbalimbali. Kama wewe ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, ni kuombe usubscribe, like, comment na kushare ili usiwe unapitwa na video nzuri kama hizi. Sasa ngoja nikuoneshe mkeka wangu kwanza uliochanika. Huu hapa ndio mkeka wangu uliochanika. Ukiuangalia huu mkeka vizuri, odds zilikuwa 74, ambapo mimi bwana niliweka ka 500 tu, ka 480 na ngapi yako niliweka tu hako, sikutaka kuwa tajiri sana, niliweka hako tu ili hata kama kakipotea, yani naona kama vile yani sijaumia popote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo niliweka hako tu kwa ajili ya kutesti mitambo. Nilivyoweka hako kwa kiasi ilikuja 40,000, kwamba iwapo kama ningeshinda ningepata 40,000. Hebu angalia ndugu yangu, ni odds 74, nimeweka 488, nilikuwa natarajia kupata 40,000, na hiyo ndio faida sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa mimi kwa kuwa game yangu mkeka wangu umechanika, mimi sioni uchungu kwa sababu ni kaela kadogo sana, kwa hata kama nikikapoteza yani sioni uchungu wowote. Lakini ningeshinda huu mkeka ningekuwa na faida mara 10 ya hela niliyokuwa nayo. Unaonaje hicho kitu? Kwa hiyo mimi nakushauri hata wewe unabeti, hakikisha unaweka kiasi ambacho hakitokuumiza.
Alafu ukishinda unapata faida kubwa, ukiloss hauumii moyoni mwako. Ukija hapa unakuja kuangalia game ambayo mimi imenikosesha jana kupata 40,000 za bulebule ni hii hapa. Hii game bwana, mimi yani kwanza mimi sikuamini kama hii game inaweza katoa 0-0. Game ambayo mimi niliamini inaweza ikaloss. Unajua unaweza ukawa unafanya uchambuzi katika game zako afu ukaona kuna kitu kina sita kinaona, hivi hapa nitapata kweli magoli hapa. Sasa huyo ambaye unamwekea mashaka ndio ambaye anashindaga siku zote, ambacho mimi nimeona. Afu yule ambaye unamwamini, hii hapa, hii inatoa, hii inatoa, afu ndio inakupiga. Mimi hii ambayo imenipiga niliiamini, yaani nikaamini hapa magoli matatu nayapata tena mapema. Nakuja kushangaa hivi kipindi cha kwanza 0-0, nikaona kipindi cha pili hapa tunapata. Sasa kitu ambacho kilinitisha zaidi nilipoenda kuangalia live, nikaenda pale kwenye over ya 2.5 kwenye live, nikakuta maodds yamepanda zaidi. Unajua kuna wakati mwingine hizi kompyuta ambazo zinakuwa zinaongeza odds na kupandisha, ukiona zimepanda sana, moja kwa moja kuna hali mbaya hapo ujue, kwa sababu hata wenyewe huwaga wapandishaji odds kwa haraka haraka wakiwa na matumaini kabisa kwamba huu mchezo lazima kitu kitatokea. Lakini nilivyoona maodds yamepanda sana, ilikuwa imepanda odds kwenye live score, niliona dakika ya 50 zilikuwa zimepanda mpaka ikafika odds ya 8.9. Nikaona imepandishwa maodds mengi hivi, afu dakika yenyewe ni 50. Basi nikajua hapa moja kwa moja hii issue imepotea. Sikutaka ku cash out, ni waspendi kwa sababu hata hela niliyoweka ni ndogo sana, nikaamua tu ipotee moja kwa moja. Sasa nataka na wewe nikupe kanuni hii leo ili iweze kukusaidia. Mimi na kushauri kanuni hii ipo kwa ajili ya magoli matatu, lakini kama utaona magoli matatu ni riski sana, basi mnaomba ucheze magoli mawili, kwa sababu magoli mawili inaweza kuwa ni more advantage kwako. Kwa mfano ukiangalia game kama hii, hii game mimi nilikuwa naona kabisa kwamba hii game itatoa matatu hii, maana odds yake tu kwamba ilikuwa ni kubwa. Odds yake ni kubwa, nikaona hii game itatoa matatu hii, nikawa na mashaka nayo. Alafu mapema tu ikapiga zake magoli mawili. Kipindi cha pili ikapiga magoli mawili tena. Umeona bwana? Kwa hiyo unapokuwa unafanya uchambuzi wako wa game, ukiona game unaitilia mashaka, basi hiyo ndio game sahihi kwako. Na ukiona game unaiamini sana, kuwa na tahadhari hapo. Sasa twende kwenye kanuni. Kanuni yetu bwana, utaingia sport. Ukishaingia sport, utaingia market. Ukishaingia market, utakuja kuselect hapa. Utaselect hapo palipoandikwa double chance one up. Double chance one up. Utaselect hapo. Baada ya kuingia humu ndani sasa, moja kwa moja twende nikakuelekeze kanuni ambayo itakusaidia leo kupata magoli matatu. Lakini kama utaona magoli matatu ni mengi sana, basi hebu tumia magoli mawili, inaweza ikawa ni faida zaidi. Sasa kanuni yetu iko hivi, moja kwa moja utatafuta boksi hili hapa, hili boksi ambalo limeandikwa 12, yani moja mbili. Utatafuta hilo box. Ukishapata hilo boksi, hakikisha hilo boksi lio lina odds kuanzia 1.01 mpaka 1.05.
Hapo iwe mwisho. Kama utajiongeza jiongeze mwenyewe, lakini hapo ndio mwisho. Hakikisha kwenye hilo boksi ambalo limeandikwa 1 2, hakikisha hilo boksi ambalo limeandikwa 12 kuwe kuna odds kuanzia 1.01 mpaka 1.05. Hapo kusanya game zako kadhaa, nenda ukacheze magoli matatu full time, au kama magoli matatu utaona ni mengi, cheza 1.5 over full time. Tuchague game chache hapa. Na game zipo nyingi sana, kwa hiyo usichukue game nyingi sana kwa kuwa kanuni zipo nyingi sana. Hiyo pia ni hatari, ukiwa na magame mengi ni hatari. Sio kwa mfano kama mimi nilichagua game 8, moja imenifelisha, ina maana kwamba ningeishia 7 angalau pengine ingekuwa ni bahati yangu. Kwa hiyo kwa kuwa kanuni imetoa kanuni kwa kuwa kanuni ziko nyingi, basi ni kuombe chagua game chache tu. Mimi ningependekeza chagua game 4. Kama unacheza magoli matatu chagua game 4, ila kama unacheza magoli mawili chagua game zako hata 8 au 10, full stop. Aya, hapa tumepata game 9. Ngoja tuongeze moja. Okay, tumepata game 10. Katika hizi game 10 sasa tunaenda kuzibadilisha kwenda kucheza 2.5 over full time. Sasa tunaenda kuzibadilisha hizi game kucheza full time 2.5 over. Tunaanza na game ya kwanza. Utacheza magoli matatu mkeka wako wa kwanza, lakini mkeka wako wa pili cheza magoli mawili. Nataka nikwambie Muhindi atakasirika sana kwa hii kanuni. Ngoja tuzigeuze zote tuangalie tutapata odds ngapi. Katika hizi game 10 tutapata odds ngapi? Na ukiangalia kwenye magoli matatu kama vile namba zinafanana. Kama umechunguza vizuri, ukiangalia kwenye magoli matatu kama namba vile zinafanana. Yes. Umeona? Kwenye magoli matatu kama vile namba zinataka kufanana ni 1.8, 1.8, 1.80, 1.80. Hii ndio kidogo imeshuka. Usiogope odi kwa sababu hata mimi jana odds niliyokuonesha hapo ilikuwa ina 1.2.10 magoli matatu mpaka nikashtuka, lakini ndio ikatoa. Siku zote odds kubwa inaletaga mafanikio kuliko hata odds ndogo. Unaweza kuweka odds ndogo ikakupiga, alafu odds kubwa ikatoa. Kwa hiyo hizi odds usiogope, ni namba tu. Ukishapata kanuni odds usiziogope, hizi odds ni namba tu, hazimtishi mtu. Okay, tunabadilisha Tunaendelea kuzibadilisha hizi game zote. Nataka tuone hizi game zote tutapata odds ngapi. Nataka tuone hizi game zote 10 tutapata odds ngapi. Nataka tuone tutapata odds ngapi. Okay, kwa wale ambao tulikuwa tunaendelea kupata ile mikeka, ni kuombe sasa game kwa kuwa zimerudi, ni kuombe sasa unitumie message WhatsApp ili tuanze kupata ile mikeka yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, na tutaanza upya kabisa, tutaanza wiki mpya. Kwa hiyo kwa wale ambao tulikuwa tunaendelea kupata ile mikeka yetu tukasimama kwa sababu ya ligi, tulisimama kwa sababu ya games zilikuwa bado hazijakaa vizuri. Sasa kwa kuwa games zimerudi, mikeka tayari imeanza kuwa inakuja. Kwa hiyo nadhani, hebu nitumie message wewe ambayo ulikuwa unapata ile mikeka, nitumie message ili nikupate, kwa sababu kidogo WhatsApp yangu ina watu wengi sana. Sasa siwezi nikakukumbuka kwa haraka. Nitumie tu message, ukitumia message nitakukumbuka. Tumie message ili nianze kukupa ile mikeka sasa, tuendelee tena kwa wiki nzima. Kama unakumbuka kuna mikeka ambayo tulikuwa tunaipata kwa wiki nzima, sasa imeanza kupatikana hiyo mikeka. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba na wewe nitumie message WhatsApp ili tuendelee kupata ile mikeka yetu ya wiki nzima, na tutaanza leo. Kama wewe uko utakuwa tayari leo, basi utatumia message leo. Tutaanza leo kupata ile mikeka ya wiki nzima fresh kabisa, inaendelea. Aha, hapa tumepata odds 180. Tumepata odds 180 kwa game 10. Ni sawa kabisa. Kama mimi jana nilipata odds 74 kwa game 8, hapa ni sawa, itakuwa ni sawa kabisa. Sasa hizi ni game 10 na tumepata odds 180. Okay, kwa wewe ambaye labda pengine umechelewa kupata kanuni hii, hebu nikusaidie kitu kimoja, nikupe sasa kodi. Nikupe kodi hapa, chukua kodi hizo ili niwe nimekusaidia kupanga moja kwa moja na twende pamoja. Chukua hiyo kodi. Kodi hii ni ya BetPawa. Kwa hiyo chukua hii kodi ili upate hizi game ambazo tayari tumeshazichagua kwa ajili ya kanuni yetu ya leo. Na huu ni mkeka wa kwanza wenye odds 180, game 10, magoli matatu matatu. Sasa tunatengeneza mkeka wa pili wenye mkeka ambao tunasema ni salama zaidi, magoli mawili kulingana na kanuni. Sasa tutengeneze mkeka wa magoli mawili kwa hizi game ambazo tumechagua 10, tuziconvert tena ili tupate magoli mawili, tuangalie tutapata odds ngapi. Hakikisha unakuwa na mikeka miwili. Mkeka wa kwanza ni huu wa magoli matatu, lakini mkeka wa pili tupate mkeka ambao utakuwa na magoli mawili kwa usalama zaidi. Tunaanza tena game ya kwanza. Tunaenda kuchukua magoli mawili sasa. Leo mpaka muhindi atukimbize. Hii kanuni bwana, lazima muhindi atukimbize. Tunaenda kugeuza sasa ili tupate magoli mawili ambayo inakuwa ni usalama zaidi. Inakuwa ni usalama zaidi. Lakini kumbuka kwamba usisteki kiwango kikubwa, kwa sababu tunaweza tukapoteza ukajikuta unaumia zaidi. Ni bora uweke kidogo, hata ukipoteza basi maumivu yake yanakuwa ni madogo kuliko uweke nyingi, ukipoteza unaanza kuchanganyikiwa. Alafu huwa kuna mawazo yanakuja. Unajua baada ya kulosi huwa kuna mawazo yanakuja, da, ningejua hata ninge cash out. Au unakuta unasema da, nikaka hela bwana, ningekula zangu nyama.
Kamepotea kela kangu hata ningekula nyama. Na hapo ndio wanasemaga majuto ni mjukuu. Majuto ni mjukuu. Kwa nini majuto ni mjukuu? Mjukuu. Hapa tunageuza sasa kutoka magoli matatu kwenda magoli mawili. Tunageuza magoli matatu kwenda magoli mawili. Kuna mtu mmoja alisema kwamba tufungue grupu ambalo tutakuwa tunapata mkeka, lakini sasa grupu kwa sasa halitowezekana. Magrupu sasa hivi yanachanganya tu watu, tunamweka kwenye grupu na yeye anaanza kufanya mambo yake ambayo unakuta anachanganya, anawachanganya watu ambao wako sawa kabisa. Magrupu hatuna mpango nayo kwa sasa. Wewe kama una shida na mkeka, njoo tuongee hapa tupate mikeka iliyo salama. Kufeli kupo, lakini mikeka iliyo salama. Kuna watu wanapata mikeka na inatoa kabisa. Kuna watu wakipata mikeka na inatoa, lakini kufeli wakupo. Okay, tumepata odds 7 kwa game 10. Tumepata odi 7 kwa game 10. Pata odds 7 kwa game 10. Hizi odds 7 inaweza ikawa ni salama zaidi kuliko odds 180. Japokuwa kanuni yetu iko vizuri. Kanuni yetu iko vizuri. Hebu kwanza, hebu tuangalie ule mkeka ambao umechana. Je, kuna magoli mawili? Kuna game iliyotoa magoli mawili tu. Okay, sehemu zingine zimeandikwa win. Hii imetoa matatu, hii pia ilitoa manne. Hii ilitoa magoli matano, hii nakumbuka. Hii hapa ilitoa magoli matano hii. Hii hapa, hii ilitoa magoli matano. Nakumbuka niliiona, niliifuatilia. Okay, hii hapa imetoa matatu. Hii hapa ilitoa kitu kama manne hivi, si ilitoka 3-1. Kitu kama 3-1 hivi, au kama sio 3-1 basi ilitoa 3 kamili hivyo hivyo. Okay, hii ilitoa matatu. Hii ndio 0-0 hii. Wametufanya tumeloss, tumekosa 40,000. Okay, hii hapa Tottenham hii ilitoa goli ngapi? Tottenham hii ilitoa magoli 5-1. Tottenham, okay, sio hii. Yes, hii hapa ilitoa magoli matatu. Aha. Okay. Hii hapa ilitoa magoli manne. Hii hapa pia ilitoa magoli. Kwa hiyo ukiangalia hii kanuni haiishi magoli mawili tu. Hakuna game ambayo imetoa magoli mawili. Game zote zimetoa magoli matatu kwenda juu. Ni huyu tu ambaye ametukosesha maisha jana ndo amejifanya kutoa 0-0 kabisa. Na ni kitu ambacho nakishangaa kabisa. Dakika 90 0-0. Ah, hatari sana. Kwa hiyo leo tupitie hizi kanuni katika mifumo hii miwili ya 2.5 over pamoja na 1.5 over. Ngoja sasa niwape kodi kwa wale ambao labda pengine hawapendi kuhangaika sana kupanga panga, nikupe kodi hii mapema hii ya 2.5. Sasa chukua hii kodi ya 2.5 over odds 7 game 10. Hii hapa nadhani itakuwa ni salama sana. Ukistake hapa, stake pesa ambayo unahisi kwamba hata kama ikipotea hautoumiza kichwa chako wala hautohangaika wala hautokuwa na mashaka zaidi. Tukutane kwenye video nyingine. Kabla sija kukimbia, niseme kitu kimoja kwamba kuna watu wanaizungumzia ile SofaScore kwamba inakuwaje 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 inakuwaje. Basi nitaleta video ambayo itazungumzia SofaScore kwa ajili ya zile rangi za njano ambazo ni single. Nitakuja nitakuelezea vizuri kabisa ile kanuni nyingine ambayo uweze kuijua, ambayo inakuwa ina rangi ya njano game moja, afu game nyingine inakuwa ina kijivu. Alafu pia nitakuletea Nitakuletea kanuni ambayo inasema rangi ya njano tu peke yake. Ukikuta game ambayo ina rangi ya njano tu peke yake, iko single, ina rangi ya njano pia utafanyaje? Yaani hapa ni zaidi ya hapa hapa.